Yo, yo, Master Moji ni Mocco Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau ku comment, ku subscribe, utamia notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza.
Okay, na kuchelewa kwa kutoa nyimbo kwa Alikiba, wewe ni mtu ambaye pia uko naye na mnafanya naye kazi pamoja. Watu wasema kwamba jamaa kama ni mvivu hivi, na hii kuna ukweli wote?
Hapo sifahamu sana kwa sababu masuala ya Alikiba kutoa nyimbo kwa wakati ni swala la management. Sidhani kama kuna producer yoyote anaweza akafahamu. Inawezekana kuna wakati hata mtu wake wa karibu kabisa anatembea naye na hajui kwa nini anachelewa kutoa wimbo. Hayo ni mambo ya management, lakini pia ni masuala ya maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini pia mimi sioni kama anachelewa. Anatoa kwa wakati kwa sababu wewe kama shabiki umempenda Alikiba lazima utapenda na system yake ya muziki wake. Huwezi kuwa shabiki unaweza kupanga masharti kwenye kazi za mtu. Yaani mimi nije nyumbani kwako nikwambie mbona lala saa 5 usiku, lala saa 2. Yaani kwa kawaida ukilala saa 2 unakuwa na afya, unanenepa. Wakati yeye mwenyewe anaona akilala saa 5 ataamka saa 7 mchana na maisha yataendelea. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa kabisa.
Okay, na hatujawahi kusikia ngoma yoyote ambayo ni ya msanii wa kike ambaye imetokea kwa Mocco. Kuna nini ambacho kinatokea au kuna kazi ambazo zipo si hatuzijui?
Inawezekana labda ikawa kazi za wanawake nilizozifanya labda hazikufanya vizuri, lakini sio kama hakuna. Zipo kwa sababu nisha kufanya project ya Chemical na ilitoka kabisa, ina video, official video na kila kitu, na lakini zipo kazi nyingi za wanawake nilifanyaga, japokuwa labda hazikwenda sana kiasi kwamba wewe ukawa unazifahamu na nini au watu wengine wakawa wanazifahamu. Lakini kazi za kike pia nafanya kazi za wasanii za wanawake nyingi tu.
Okay, na kuna project yoyote ambayo ipo kwako kwenye studio ambayo ni ya msanii wa kike ambaye bado haijatoka?
Mimi na project nyingi sana ambazo yaani nyimbo zangu mimi zilizotoka na zisizotoka nyingi ambazo hazijatoka. Kwa sababu kila siku naendelea kurekodi, kwa na nyimbo nyingi sana za wanawake, nyingi sana.
Hivi hii ambayo inasemekana kwamba Mocco ni producer ambaye yuko chini ya Alikiba, ndio kweli wote?